Muungano wa maaskofu wa makanisa mbalimbali eneo bunge la Jomvu, kaunti ya Mombasa, wameungana kuombea taifa wakitaka Wakenya kuunga mkono ushirikiano kati ya kiongozi wa ODM Raila Odinga na Rais William Ruto. Maaskofu hao wakiongozwa na Askofu Elias Karisa wamesema kuwa ni wakati taifa liwekwe kwenye maombi ili kuzidi kudumisha amani na utangamano. Kadhalika wamepongeza sadaka za Rais William Ruto wakidai kuwa anayeweza kubaini sadaka chafu na safi ni Mungu pekee wala sio binadamu.
Kuombea taifa letu la Kenya, ya kwamba Mungu aponye hii nchi, ya kwamba Mungu atusamehe, ya kwamba tumenyenyekea, tumeomba, tumetafuta uso wa Mungu ili kwamba taifa letu la Kenya likaweze kupata uponyaji.
Na siku ya leo tumefurahia sana kwa ajili ya kuungana. Lengo kuu tu ni kuombea nchi yetu ya Kenya, kuombea president na viongozi wengine wote, haswa katika muungano walioungana majuzi na mheshimiwa wetu Raila. Tunashukuru sana. Tunahitaji hivyo kwa sababu Mungu hupendezwa hivyo. Wakati watu wake wanapokuja pamoja katika umoja, hapo ndipo anapoachilia baraka zake.
Sisi kama wachungaji tuko na kazi ambayo Mungu ametuweka kwayo, na ndio maana maono haya yalipokuja, kaamua kushirikiana na watumishi wa Mungu, maaskofu, makasisi, mitume, tukakuja pamoja katika Jomvu Sub County kwa ajili ya kuweza kushirikiana pamoja ili kwamba tukaweze kuinua nchi yetu ya Kenya kimaombi.
Ajenda yetu kubwa sana hapa ni kuombea taifa letu la Kenya, kuombea viongozi wetu, kuombea uchumi wa nchi yetu ya Kenya, kuombea vijana wetu na kuweza kuombea mshikamano wa viongozi wetu.
Mahali ulipo mtu wa Mungu, ukaombe katika maungano ya watumishi wa Mungu, na hata ukiwa nyumbani, shikilia tu agizo hili la kwamba ukaiombee taifa letu la Kenya ili likazidi kupona na kubarikiwa. Nasi tunamwamini Mungu kwamba nchi hii iko mikononi mwa Mungu.
Bado tukiendelea, baadhi ya viongozi wa